Anielezee nini? Anielezee nini unafanya hii ujinga? Unakuwa na spirit yake na bado unaniteka ufala.
Nyoshe. Na kwani nyinyi mnajua Wakenya gani jamii?
Ai, tunajua tu content creator tunajua tu mmoja.
Huyu ni nani huyo?
Mmoja tu anaitwa Ngaji. Mmoja ndo Nigeria huyu ndio content creator mwenyewe tunajua.
Jaluo Nigeria huyu ni nani huyo?
Kijana tu mmoja tu Nigeria huyo ndo.
Hamjaona channel kama hii?
Oh, Comrades Flavour.
Na hata subscribers mnaona nyinyi tu ndio mahaters. Kama si nyinyi saizi hata tungekuwa 1 million.
Senior nini? Comrades, kwani comrades, I think these are for university students.
Si hata ya university. Unaona the only reason hata ilianzwa Comrades Flavour, hata ni Comrades Flavour, the only flavor in the city, ni juu ya one reason.
Ah.
Comradeship, unajua wanasemanga once a comrade always a comrade. So at any point, hata ukimaliza university 10 years ago bado utakuwa tu a comrade. Once a comrade, always a comrade. Na the original meaning hata ya comrade ni ile togetherness.
Yeah, exactly.
Ile ndio maana wanasemanga comrades power. So ile togetherness lazima sisi ni kitu a uniting channel, tunajaribu ku unite the youth, the old generation, tunakuja together, we communicate about hizi with upcoming things zenye zinasumbua watu.
Ah.
Unajua saa hizi mambo ni mengi, masaa ndo machache. Na hatuwezi tulia, lazima tuchanue mandugu zetu. Kitu ikiwa nzuri hapa ndio unaijua.
Okay.
These are TV yenye ina air tu content every day.
Okay, now may I ask, okay, Comrades Flavour.
Hata iko na other nini.
Sure, what does he talk about much?
Very good question, very good question. Societal issues. Hizi current societal issues.
Okay.
Sana sana kuna reason hata nimewasimamisha wawili. Saizi hata mapenzi imeshinda watu. Kama mnapendana lakini mnafanana. Na mkifanana automatically mnapendana. Huko Nairobi tunasemanga huwezi tembea na sister yako.
See.
So automatically watu wawili wakitembea hawawezi kuwa macousins. Hebu niangalie.
So tunafanana.
Hata alishasema babe ati ndiye anakuanga TikTok. Sasa unaona ulishachoma, ulishaji expose. Eba mshaanza kufanana, unajua?
But definitely inaitwaje?
Hmm?
Mali ni yangu, haya, so lazima tu ni protect. Why should I, mbona ni introduce kama mtu mwingine ati my sister?
Ulichagua vizuri. Ulichagua. You have a taste.
Ah, thank you, thank you.
Hata wewe nikusalimia. It's the main taste.
Thank you.
You have a taste.
Yeah.
Huku Thika hamna nini sana, hamna sharp boys sana, wawasumbui sana.
Kama sharp boys wako.
Wanasumbua sana.
Eh, but mimi sharp boy. Eh, kwa nini nilikuwa na mali kama hii, I'm the sharp boy.
He's a sharp boy.
Wewe ndio ulikuwa sharpest among the sharp boys.
Eh, mimi ndo the sharp, I'm the sharpest among the sharp boys, exactly.
Wow, but I'm proud sana. Mimi hata nilikuwa natembea.
Yeah.
Asante. Kwanza kitu nataka kuwaomba kabla niwasumbue hata kidogo. Mnisubscribe juu najua mnaweza sahau. YouTube tu. Unajua tunaweza piga story story kuwe tamu, mjipate mmesahau.
Subscribe.
Subscribe to. I'll really appreciate. That is my biggest flex. Nikiona subscriptions kiongezeka.
Okay, since you
Na tena natakanga kila county nikitembea, by the way we are doing a county tour. Na saizi ni kama tuko Kiambu County. Tuna cover the entire county. Hivyo ndo tuliambia Wakenya tufika half a million. Sasa tushajaribu tumecover kadhaa kadhaa. Na vile nyinyi ndo nimekutana na nyinyi wa kwanza hapa Kiambu County.
Ah.
Lazima nitawa challenge kidogo msalimie watu.
Ilikuwa mpya. Sasa alikuwa amenionyesha ati hii ndio inatakana tukuwekee.
Angalia Comrades Flavour. Comrades Flavour.
Congrats Flavor.
Akaiweka.
Huwa tunasemanga ukikutana na madam na mzee lazima huwa madam aalike watu. Hiyo ndo challenge kwa hii channel, ambie watu wakaribishwe hapa Kiambu County Thika.
Karibishwe.
Si Thika hata is the main town in Kiambu County.
Sawa sawa. Subscribe. Ni subscribe.
Sawa.
Oh, definitely.
Asante. Now, by the way, take a time.
Definitely check.
Even if you can spend at least 1 hour a day watch this. Actually, nasemanga anyone who watches this channel 1 hour a day is better than someone who does a degree in the best university in the world.
Ah.
There is so much to learn from people, lakini lazima ni challenge mama salimie watu wa muone.
Sawa sawa.
Acha tuseme wawashe wao.
Ah.
Hatuwezi kuja na mama wako wa kwako ndiye aaliki watu nyumbani.
Eh.
Tutasema nyinyi ni wachoyo.
Okay.
Uko sawa na kamera?
Yeah, basi.
Si ndio? Ah, uko sawa. Kuja, kuja. Kujeni tu karibu. Tuwashie hiyo kitu bana, tuwashie hiyo kitu. Nako humble. But niliambiwa humble girls labda ni humble tu kwa kamera.
Hey, she's the humble one.
This side.
Yeah. Remember, he's next to a king.
Kuja na side gani? Ati remember hizi? Ah, kuja too close.
She's next to a king, so she's next to a king.
She's next to?
So a queen is always humble next to a king.
Oh, hai. Hai. Umepata huyu mzee anakuchokingi, si ndio?
Ah,
Na mapenzi mapenzi back to back.
Yeah.
that's all.
Acha nisimame katikati dakika moja ndio niwaekee mic hivi.
Okay, sawa.
Ndio niwa control hapa ndio muelewe tu. Tuko sawa hivyo? Alika watu Kiambu County.
Ayo tuna na invite kila mtu Kiambu County, tuko Thika. Msalimie mmoja my colleague.
Na waambie wa subscribe. Salimiana ni
Nasalimia my colleague KC.
kwani wewe ni Mluya?
Subscribe Comrades Flavour. Hapana.
Salimia hata wazazi basi. Ni sawa.
Nasalimia wazazi huko Nyeri.
Sawa. Ni Nyeri?
Yeah.
Wow. Ah, huyu jamaa ndiye alikuteka tu hapa Thika.
Unaweza toka hapa kwa live yako uende huku. Oh,
Ama ulienda hadi Nyeri ukampata?
yeah, ni hapa tu.
Ni hapa hapa tu.
Hapa hapa tu Thika tu ndo tulipatana.
How many nini down the line? When?
Ah, it's 4 years. Of which ikifika, okay, wacha niseme ilikuwa tu December tu matime ya sherehe. Ikifika December tunavuka mwaka ingine. We are counting another 5 years.
Right.
So it's tume maintain tu bado.
Na uka maintain. Hujai mwacha? Hiyo umetest kama engine iko sawa ama mm.
Kwacha ni bana. Yeah. Gari lazima uangalie. Unajua gari huwezi acha hivi hivi.
Wewe usiku umekimbia Nyeri na hujaangalia kama wewe pia ni wa Nyeri.
Ah, hapana.
Mm.
Mimi si wa Nyeri. Nasema when Murima meets the lake, things are better.
Oh, ni combine. Hii ni combination ya samaki na waru sasa.
The combination.
Hii ndo napenda, hii ndo fine.
Yeah.
Na tunataka mkue wengi sana. Tunawataka wengi sana, tunawa encourage.
Yeah. Actually, we're encouraging everybody. Tufanye intermarriage tu.
It's called hiyo intermarriage is the best.
Eh, tumalize vitu zingine.
Hakuna kitu kama the best kama the highest mountain meets the lowest lake.
Eh,
Unaona?
exactly.
The chemistry is just exothermic.
Yeah.
Fantastic.
Mm.
So kama ulitest gari, I'm proud bana.
Mm.
Unaweza chezwa huko na dada yetu. Mami, alitest gari.
Eh.
Kajunia kaka out. Kajunia kako out.
2 years. Yeah.
Kadem kaboy.
Karibu.
Wow.
Oh, I don't know.
Ongeza mwingine sasa. Ongeza mwingine.
Mwingine, I think it's on the way.
Unajua, lazima you think it's on the way. Iko on the way ama it's on the way?
Mwingine, it's on the way. It's on the way. It's on the way.
Ni ukweli. How many months?
3.
Hata siku hizi mko tu flat ama umefinyilia mtoto na nguvu.
No, ni bado haijaanza.
3 months ijaanza kunene.
It's on the way.
Eh, haijaanza.
Na hiyo piki enda ongeza mwingine. We want numbers. Bring us numbers in the lake here.
Huh?
Want a lot of numbers hapo. Si unaona mko na numbers mingi sana. Si pia tukuwe na numbers tuko chini. But I love that.
Yeah.
And I hope he's a good guy. Ne? Mreport. Najua saa wewe ni shemeji. Akisumbua unaniambia. Is he a good guy?
Yeah, he's a good guy actually.
A good dad?
Eh?
A good dad?
Yeah, he's a good guy.
A caring one?
Yeah.
Shida yake anakusumbua ngama?
Supportive.
Niliambiwa ni mtu tu aliniambia ati 10 ways to die fast is to marry a Luo. How true is it? Ama to get married to a Luo.
Si wote kwangu they are the best.
Okay, huwa tunapigwa hivyo ati 10 ways to die fast is to get yourself a Luo man. Mimi naonanga Luo ambassadors ndio wanasemanga hivyo. How true is it?
Ai, ai, hiyo inakuanga hiyo tu ni haters na pia ni stereotype ingine imekuwa mbaya.
Kama those are haters.
So ni ile tunajaribu kuitoa tusikuwe na hiyo stereotype. Ati for 10 ways to die get a Luo man first, hiyo ni uongo. Luo men are the best.
Ni mimi ni Luos ndio wanasema. So si hata mimi ndio nimesema, niliona certain skits wakisema hivyo.
Eh. Mm.
But I hope you are not hurting our sister.
Not.
Yaani kuchomea.
Do you have issues with other girls? Mnapigananga na wasichana wengine juu yake?
No.
Atreat wengine pia vizuri.
Ah, sijai hatujai kuwa na mambo za cheating actually.
Amekuja mbele kidogo hapo, si sana. Amelipa mahari, ndio tunataka
Amejua wazazi.
hii tabia ya kujua tu.
Sawa. Ah, unajua cha muhimu ni okay, so okay, wazazi walishaleta kitu nzuri. So ni okay, mimi nishajua wazazi. Sasa wacha nijipange with my men from the lake. Sasa peleke mahari because already tushajitambulisha. Yeah, sisi ndo tuko hapa.
Niite nikupeleke.
Eh, ni sawa.
Najua Nyeri vizuri.
Yeah, safari ya Nyeri ni mbali. So yeah, I may need a group.
Nyeri ni hapa.
Twendeni Nyeri.
Nyeri si mbali, Wajir ndio mbali, si ndio?
Ndio.
No, yale Nyeri ni hapa.
Kuja nyinyi wote.
Hakuna mali mbali haifikia, hatuwezi fika. Mali mbali ni hapo mali hatujui ni wapi.
But asikupange sana, akikupanga unaniambia. But he's a good man.
Yeah.
Niencourage watu wengi, by the way, is one of the things zenye si hufanya. Many people currently have lost hope in love, kusema kweli.
Exactly.
Of which you get lucky to find yourself a partner. You are lucky to find each other together, si ni kweli?
Yeah.
Because kupata tu a good man pia ni ngumu, kupata good man ni ngumu.
Exactly.
But so welcome, unaona tu amekuja very social, ni kama pia anajua kualika wageni nyumbani, na assume tu, not unless sijui, but anakaa anajua. Alafu sisi kwa hii channel tunasema the shorter the dress, the shorter the marriage. So you can imagine the longer the dress, the longer the marriage.
Ah, the longer the marriage, yeah.
And I pray ati kuwe forever and ever.
Amen.
Till death do you apart.
Amen. Hivyo tu.
Ni advice vijana wadogo kama huyu huyu.
Eh, eh.
Ni aje mkubwa? Ni advice patie huyu jamaa hope kwa marriage. Juu ame losing hope. Si ume lose hope, bro?
Ah, mi siwezi lose hope bana.
Oh.
Bado unajaribu. Bado wewe ni student?
Mimi ni student. But nakujua COMRADES FLAVOUR.
Oh, which year? The only flavor in the city.
Kabisa.
Oh.
Lakini usicheze cheze hapo shule sana.
Ah, bana, wewe.
Ugonjwa ni real, ugonjwa ni real. Nimepata wengine hapo kidogo na ni warembo.
Yeah. If you find one woman, maintain.
Maintain.
Yeah, hiyo kitu hakuna difference.
Kabisa, wasanitize wote.
Sawa.
Waachane.
Tuangalie kama hiyo advice ina work, si ndio? Red flag iko wapi vile unaona?
Ndio.
Red flag. Hebu vote red flag pahali kama ingekuwa uone kitu.
Red flag, red flag 10.
Kwa wawili.
Eh.
Mbona nini yake ikichukuliwa iangaliwe hizo makodi sijui CD what. Ah, jamaa, umetendwa.
Ushaicheza wewe?
So far mimi
Ah. Ah. Bado.
mami siwezi cheza. Semi siwezi cheza but
Sijali. Hata sisi tulikuwa tunasema hivyo. But sisemi usijali, we all the best to. Gotea my classmates. Waambie wa
lakini hawatende vile umezoea.
Okay, but anyway, yeah.
Advise young men like those who want to venture in love because amesema kitu important. As much as I'm on campus, we are so having a lot of difficult times with campus girls.
Okay. Okay.
Napata usherati ni mingi. Mi nimeambiwa hapo ati usherati ni mingi. Sijui shida ya watu wa campus ni lack of resources ama nini?
Hatujui. Okay, so far so good, sijui vile. Sometimes nasema usherati kwa nyingi, sometimes ni tamaa. To the other point again is also lack. So inaingia, okay, inaingia almost na vitu tatu: usherati, tamaa na lack.
Lack.
Yeah, because by the way, there was a time, the time I was in campus, I was lacking, okay, I was lacking financially, ndo tu niseme. So unajua for you to forgo one meal a day or forgo two meals a day, pia hapo pia inaleta lack. Na maybe saa zingine to our ladies they are vulnerable. So ni ile tu, okay, if a lady can find somewhere at least anaweza pata kitu kidogo, definitely she will give in. For a man maybe, okay, for a man we don't know, but nowadays they do happen. Yeah, men do change to be ladies. Of which that do happen.
Oh.
But unapata mwanaume saa zingine akikosa, he said he goes the hard way. Aya, akuwe mwizi. So unaona kitu kama hiyo. So for me I can advise, okay, kwa wale watu tu, wale, okay, wacha ni advise tu kwa marriage. Wale watu wenye wanaingia kwa marriage, find a friend of you, okay, make your wife to be a friend of yours, not to be a wife. Because if she turns to be a wife, huyu ni mtu anaenda kukucheza, anaenda kuficha vitu mingi. But if she's your friend, you remember that a friend mnashare vitu mingi. So definitely haizi kukucheat.
Mtakuwa hata mnadakua mkipiga udaku mingi.
Yeah. But if you make a wife, hakuna vitu mingi atakuficha.
Oh.
A friend mnaweza piga udaku pamoja.
Wow. Bame.
Eh, yeah.
Sijui. Nakuta mbele tu one step wewe tu peke yako.
Nini?
Eh, ndio hiyo angle iende hivi. Haya sasa.
Advice hiyo, wewe umependwa. Najua uko na advice kwa wasichana, especially wasichana ni vulnerable. Hata mimi naelewa uchumi ni ngumu, maisha ni ngumu, lakini huwa tunajaribu pia kuwa encourage that should not be the only way because mtu anaweza kukupatia 500 na kuache na ukedi yenye si nzuri, ndio.
Yeah. Exactly. Hiyo kwa mbaya.
Sometimes patience helps, na hata mtu akiwa mrembo hujazuiliwa, unaweza uza hata ndizi upate pesa yako halali, lakini saa hizi wanasema shortcut is the best cut. Hebu advice wasichana wadogo.
Marriage work. Hiyo ndio kitu ya kwanza kila like, marriage si slavery. Yeah, ukipenda mtu utamfanyia kutoka kwa roho. Not about slavery. Ita work.
What can make you hate your husband forever? Hata kama unampenda hivi. Because pia kumbebea watoto wawili si mchezo.
Maybe cheating.
Person forgive. Yes.
Uh-uh.
Unajua siku hizi the honest part of everything, dunia imechange. Anyone can cheat anytime. Will our marriages work? Tukishasema no forgiveness. Do you think that by 2050 people will be married?
But unajua cheating is a choice.
Saa zingine is fate tu imekupeleka.
Hakuna cha hivyo, it's a choice tu. You choose to cheat.
No excuse for that.
Eh, haina excuse.
Mkuu, if she cheats, will you forgive?
Okay. Kama ni question and answer.
Uh-huh.
Nisomaje? Okay, ile life, okay, ile life ya Africans, men were born polygamous.
Hata kuforgive cheat.
But for now sijakuwa na reason ya to be a polygamous. Yeah, to have many wives. But definitely amenipatia reason ya kutocheat. Si reason ile ya kutocheat.
Na yeye akicheat.
I don't know what will happen. Siwezi sema ati hapo.
Usiseme mapanga le.
I don't know what will happen. But definitely wabanga leo huko tulitoka bana. We are on a civilized world. So I don't know what will happen. Yeah.
Sitaki kuwasumbua. Mi nilikuwa safari yangu.
Oh.
Vile nimeona mnaenda hivi, mimi nataka kupita hapo chao.
Okay.
Tafadhali tu treat mama kidogo. You want to eat nini for lunch? But inakuja na condition, ikujangi kirahisi. But sema tu leo tu kitu tu mzee akuweke hapo lunch.
Mimi pilau, pilau.
Hmm? Pilau, ongeza kitu. Pilau peke yake utashiba. Kwani ukuli kama fundi? Kula, kula.
Mi nataka tu like favorite yangu ni pilau.
Nataka soda kando basi.
Yaani pilau nataka muongeze basi na soda.
Tunataka unajua kwa street kuna reason tunaitwa flavor.
Oh.
Niliuliza hatuwezi kuwa flavor na we don't flavor your lifestyle, si ndio? Sasa mimi husema nikipata watu wanapendana na wanachochana, unajua mara mingi mapenzi hukuja na uchochi chochi mingi, kwa watu huchachana tu. Labda unaweza dhani unapendwa na upendo, unaweza dhani unapendwa na upendo. So kazi yangu huwa naombanga simu, unaona hii simu ndio maana naitumia hapa kama example. Tunaangalianga messages,
Messages tena.
ndio password. But sasa hiyo pilau ni kidogo, tutakuongezea na kuku. Pilau haiwezi fanya mtu achukue simu yako ni ya pilau, pilau peke yake.
Mm.
Lunch too serious.
Thika.
Uko fiti?
Uko
Mama ako wapi bana?
Uko home.
Ko mlete vile inafaa.
Safisha screen. Mm.
Nini? Ni check, ni check. Uende uorganizie madam lunch ya 5 Gs si baya. Sasa hii anaweza jichakulia, usikule pilau na usiku kule sukuma wiki. Hmm? Umeagree hiyo deal?
Ah, sawa.
Umeagree hiyo deal?
Yeah.
Ama umeogopa?
Ah, ah.
Umeogopa simu?
Ah, ah.
Na tunaangalia kila kitu, hakuna kunini, hakuna kusamehea mtu, hatunanga huruma. Na mkiachana pia tunaweza wacheka, tuko allowed sisi kuwacheka, but nyinyi hamna nguvu.
Ah, kuachana bana.
Ah, situachani.
Umebeba handkerchief?
Kuachana hiyo ni ngumu.
Yeah.
Umebeba handkerchief?
Look at you.
Yeah. Yaani password mweke hii.
Look at you.
Mimi kama mbaya mbaya.
Kama nzuri nzuri. Amini umejiamini wewe sasa nibebee hii basi. Uone kama unaweza ongea Inooro FM. Asi ati yako naacha. Unaona vile amehisi.
Ama pia nikupatie.
Lazima ibebe tu hapo. Na ngoja inacheza kama yeye tunangoja. Tuendangi na pupa huko. Lakini kushai kiss lips zingine nasema mapema.
Hapana.
Shamcheza. Naweza sema ni change to mind, nisema shai kukucheza, hakuna haja niangalie. Si ndio?
Sijawahi. Umeona nimepeana ya kwanza.
Sawa. Na wewe ni left.
Yeah.
Sasa mkiwekanga kitu hivi ni rahisi.
Eh.
Tunatafuta maneno machafu kama honi. Amena. You come inside. No results found. WET. No results found. BNB kama unalalanga huko kwa BNB uende nyumbani. No results found. E2. No results found. Kama umeenda raw. No results found. Protection.
I believe in her.
No results found. Abortion. No results found. Pregnant. No results found. Kukuachia CD. Condom. Kwa hiyo watu gani? News. Ona hajapika. Kama umetuma na sijaona. Send me your USSY, no results found.
Halo, halo.
VLC, no results found. Jaribu kitu nataka kupenda. Love. Naniambia vile umesave nini, ukiangalia love zingine sikuwa pahali na shia. How have you saved your husband?
Up.
Zero, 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 zero. Nikiweka hivi kidogo, kuna kitu lazima nikuulize chini ya maji bila mzee. Hata niangalie hapo kwanza. Labda najua tu mtu anakucall kwanza.
Eti?
Sijui ni mtu anakucall ama
Eh.
ni call.
Ah, ni text.
Ni mpango wa kando.
Aha.
Utalikuwa tu kama ni mpango wa kando.
Ah.
Comrade.
Unaona unaleta tu, unaleta tu. Kama unataka ku reply back.
Ah,
Unajua kitu kishakuwa
Constipated.
complicated. Complicated.
Sio mali ya DCI.
Na vya DCI pia iko sawa.
Eh,
Sio nikiwa mjinga huwa nasahau hadi kizungu. Hayupo.
sahau ni normal.
Ta squat maybe the next bibi ya mtu squat. Hayupo. Nimenotice huko Thika watu hawalali kwa BNBs. Wanalala wapi?
iko street
Mtu akona control.
Ah, huko tu ni makwao.
ni safi.
Ma BNBs haziko, so biashara ya B haiwezi pata pesa hapo.
Chera nipeleke Nairobi huko. Huko Mirembe. Huko ndio kuna biashara.
Imekaa hiki complete. Ah, acha niangalie basi. CD online new. Nasikia hata threesome ni common huku sana.
Hiyo mmeanza aje?
Yaani nasema hizi ni tabia za Nairobi tu ndio nimeleta huku asiko. Siko huku watu ni wazuri.
No, okay, definitely. Hatuwezi sema kila mtu ni mzuri, but hey, kwa zingine ni ngumu kuanza.
Nawazoga. Haya.
Ni ngumu kuanza.
Nimesema bidii hapa.
Msaidie mwana.
Acha tu mama yako usave tu msichana sana.
Kuna mama na kuna mami na so
Acha tu mama yako. Mama yako tu kwa msichana wa mtu peka mama. Unapendwa.
Whatever she possesses in my life, like mom.
Unapendwa.
Yeah, so kumsave tu mami.
Sana.
Ah,
Mtu hata kubwa sasa itamcheza.
na tu tubadilishe jina hata tuite mama mtoto, mama watoto. Hiyo pia sio mbaya. Because you're still in the bracket.
Mimi nataka kuuliza swali. Unajua swali naulizanga bayana. Na mimi nataka kusoma na wewe uniambie unadhani ni nani niandikia haya maneno. Kinachonivuruga sana, nilitafuta love nikapata, thank you so much love. Alafu I want to appreciate pia ile mambo ya shamba vile uliniambia I'm ready to be your wife. Bora wewe utajua vile utajipanga nisikosane na watoto wako. No. Alafu tukishaingia ingia katikati sasa, mimi nikuulize. John Dizia ati leave that to me.
Ongo, ongoja, ongoja.
10th March nimepokea na shukran, Mungu akubariki. 24th May. Mi unajua ilishakuja kwa mganga. May 24th. Morning sitaweza kuja but nimeongea na teacher Esther. Imeenda emergency, mama ameshikwa na pressure. Tukianza juu, come to my office saizi before lunch break. Wewe ni mwalimu?
Eh.
Oh. Oh. No wonder.
Oi, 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 nani anatuma hiyo message?
Ati sawa, though I was marking some books, nipatie 3 minutes pekee. 14th October. Hey. Hii sasa siwezi kukuachia hii. Hii bro, sikia hapo. Ati kesho kuja mapema sana before 7, usivae panty. We don't want to rush things like the other times. Alafu delete after seeing this message. Aka delete vizuri.
So confirm anadanganya.
6 December. Ati by the way, I wanted to tell you that Teacher Francis ananikatia but nilimkataa.
Nani huyo anakuambia usivae panty?
I don't want to make you feel bad, nilimkataza.
Nilikuwa tu elaboration tu, imagine.
That's good of you to now.
Elaboration unakatiwa na walimu kwa shule.
Hapa kuna ukatiwa, nimekatiwa.
13th February, leo
Ukati, oh, you are going to the office.
No,
usifunze, I'm taking you out kidogo for pre-Valentine ukule kitu.
really, no.
Ebu, ebu
Si,
You have been so much loyal to me. Ndio bibi yako akasema thank you love.
no, simu yangu.
wachana na simu kwanza.
So acha.
Kila mtu apewe simu yake.
Huyu Kamau HT ni huyu Kamau HT ni nani?
Si ni mtu tuna
Mtu gani? I know the Kamau head teacher. Who's this Kamau HT?
mtu naweza explain.
Okay. Kamau anakwambia uende kwa ofisi yake bila panti.
Ah, si hivyo vile unadhani. Si wacha nikuonyeshe. Si hivyo.
Wacha kuona, siwezi dhani aje.
Sasa nadhani aje na hii
This is the message from Kamau. Tena unamuappreciate, atakubuyia shamba.
Si hivyo.
Mna date na Kamau?
Ah, ah. Si ni rafiki tu.
Unajua Kamau amekuacha hata na miaka ngapi?
Ni rafiki.
Rafiki unaweza kuwaje na rafiki na mtu ako over ako around 60 years?
Like ni workmate rafiki.
Workmate anakwambia uende kwa ofisi wake bila panti.
Tunaweza explain.
What are you nini unataka kuniexplainia? Ni usherati umeenda kufanya shule, umeenda kufanya shule ama kuenda kufunza?
Ah, si hivyo.
ni mwalimu.
This the okay, Ukamau, this is the head teacher wa hiyo shule yenye anafunza. In hii shule, my aunt is the director of that school. Juu since ni mwanamke mwenye napenda, nampenda na roho yangu yote, niliamua kumtafutia kazi, nikamwambia na auntie yangu, nikamwambia, "Auntie, huyu bibi yangu anaweza fanya kitu yoyote kwa hiyo shule." The auntie alikubali kumpatia kazi ya cook because she's not qualified. Akaamua tu, okay, instead of kupata kazi ya cook and the way she relates with the children, akaamua kumfanya mwalimu akwe mwalimu wa play group hiyo shule. Now sasa hebu angalia, huyu ni Kamau. This is the head teacher of that school.
He's my workmate.
Huh? Is your workmate.
Na wewe na head teacher na wewe unafunza nini
Workmate anakuambia uende kwa ofisi yake na panti.
Ah,
Then
bila panty kwa?
ebu shika hii simu. Wewe unataka kuniambia umesoma message hapo, "Ndakubuyia shamba alafu I'll control my children."
Si hivyo.
How old? Okay. Unajua kwanza unanikasirisha. Kuna vitu zingine. Are you teaching children morals ama unaenda kuwafunza tabia mbaya? Eh? Hata sasa I'm so sure hata ni kama una panti kwa hii nguo.
Si hivyo vile.
Kama uko nayo unasimama mbele ya wanafunzi bila panti.
Ah, ah, ni vile ilikuwa inajichora that si panty like wakasema
Nini najichora? Kama inajichora, mtu anakwambia ni mwanaume anakwambia uende kwa ofisi
So head teacher ndiye anajua uende. Ati kesho usivae.
like sasa ilikaa bad moral.
So akakwambia kesho usivae panty ndio kusikuwe na rush.
Ah, ndo isijichore.
Russia nini surely. Mimi okay.
Hebu nipe simu yangu.
Hizi ni stress gani unanipatia? Hmm? Hizi ni stress gani unanipatia?
Nipe simu yangu.
Just imagine right now.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Just imagine right now we are from the morgue. I lost my cousin. This is my best cousin of which yani we are like our friends. Eh? This person tulikuwa naye pamoja. Unfortunately, he passed the same same night yenye tulikuwa naye, jamaa ilipass. The mother is so stressed huko. Mama yake pia huko hosi. Eh, tuko na stress ya kuchanga hii matanga tupeleke home tuende tuzike this my cousin. Alafu una stress kama huyu ananiletea. Hii ni umalaya, unafanya umalaya mbele ya watoto.
Si hivyo.
Eh? What kind of morals unafunza watoto surely?
Au uko na mimba.
Sasa kushout.
Niaje kushout gani? Unajua kuna vitu unanipatia stress.
Na create attention.
Unajua unanipatia stress. Eh? Vitu mingi zinanikula akili alafu unaniambia nini?
Sio vile inakaa.
Eh?
Sina like hiyo ni workmate tu.
Unataka kuexplain nini? Workmate venye anakupeleka hadi Valentine, pre Valentine. Eh?
Tuko 2026.
Okay, 2026, 2026, when was Valentine?
Workmate anakupeleka tu. Si workmate anakupeleka tu.
Eh? Anakupeleka kama nani? Workmate mwenye ako over 60, who are you to her?
Like friends.
Eh?
Rafiki workmate.
Workmate surely, unajisikia kweli, unajisikia kweli? Eh?
Si, like ni rafiki tuko 2026.
2026 upendo hata sijui okay, niliambiwa tu kweli kuna hata vitu, kuna watu wengine usiwai trust kwa maisha yako. Eh?
Workmate.
Okay, nilikuwa mjinga sana nikutafutie kazi uanze kunifanyia hizo ujinga kama wewe. Eh?
Si like ni workmate rafiki hivyo wewe kwani pelekangi rafiki zako?
Workmate mgani? Workmate mgani unanifanya unafanya hizi ujinga?
Sasa wewe na head teacher mnashare nini unasema rafiki?
Eh? Eh?
Like
Ndio anakwambia usivae panty ni workmate.
Okay, sasa
Actually that should be your boss.
umeona place umekula, umeona place umekula.
That should be your boss.
Ah, wewe umeona place umekula na unachota.
The first place.
okay,
Na
Sasa unasema uko na mimba.
so it's assumption anakutumia hadi pesa unamwambia thank you. Huh?
Ah, si like umeona ni message ya M-Pesa hapo. Umeona message ya M-Pesa?
So lete hiyo simu basi tu confirm.
Ah, mimi sipeani simu yangu. Kila mtu akae na simu yake.
Unajua ukiangalia enyewe I'm just wondering, yani mtu ako na stress zake.
Kila mtu akae na simu yake.
Inafaa tuna organize vitu zingine alafu unaniongeza stress kama hii. And I'm so foolish basi kukujiuliza.
So mueleze ni workmate ni nini? Unaharibu tu ndoa za watu.
Siwezi mweleza. Si simu ni yako.
Workmate mgani? Workmate mgani? Hmm? Workmate, this person is over 60. Wewe hata umefikisha 30 point.
See, like you get the knowledge from the
Hata wewe You get the knowledge from the old, kulala na the old unajiita knowledge.
Umeona place tumelala na yeye hadi.
Okay, sasa ni okay, umetoka kwa nyumba yangu, umeacha kufanya vitu zako unaenda kufanya umalaya nje, si ndio?
Umeona place tumelala na yeye.
Kwenda kuofisi ya mtu na panti, hiyo si umalaya? Or hiyo ni nini surely? Hiyo ni nini unajaribu kunionyesha? Ha? Hiyo ni nini unajaribu kunionyesha?
Umeona place tumelala na yeye. Umeona? Umeona?
Mm.
Hmm? Ndio huyo amesoma message. Unaenda kuofisi ya mtu bila panti. Okay, ni shule. Unasimama mbele ya watoto bila panti. Hiyo ni moral gani unaonyesha watoto? Ha? Hiyo ni moral gani unaonyesha watoto?
Si hivyo vile unadhani. Ni like ni workmates.
Kama ni workmate, then I need to see that Mr. Kamau to explain hizi vitu. Kama ni hivyo, hiyo shule nitaichoma. Ni ujinga gani unanibeba surely?
Si ni workmate.
Eh? Workmate mgani? Workmate mgani? Can you just have some moral by yourself? Eh? Yaani tuko na shida zetu huku kwa nyumba, we bado you have yourself to entertain others, bado una entertain watu. Eh? Ni kama mimi sikutoshi. Kama mimi sikutoshi uniambie niwachane na wewe. Oh, eh?
Si like huyo ni workmate tu.
Workmate mgani unamtolea panti? Eh? Okay, ni sawa.
Sijatoa like
Ulikuwa unataka kuachana na mimi aende ni watoi wake. Unajua hata mtoi wake ni mkubwa wangu.
si hivyo like inakaa that was business.
Unaona huyu Mr. Kamau, you see this Mr. Kamau, this is a teacher. This is a teacher is somebody ni mtu mkubwa. Mtoto wake mkubwa is around 38 years huko. Mimi ukiniangalia mimi ndo naingia 30. The son is almost 38, so kumaanisha amenishinda hapo already na miaka 8. Ndio hii sasa anakimbia na wasichana wadogo wananiharibia ndoa na kujua hii kitu.
Like
This is the woman I trusted most ever in my life, alafu unataka kuniambia this is the thing as mwanamke anakubeba.
ilikuwa like business, tulikuwa tunataka kununua shamba. Ilikuwa just an advice kwenye anaweza buy shamba.
Hata na regret sababu gani hata nilikupatia hiyo kazi.
Hakuna mambo kaa hizo.
Na regret hata mbona sababu hata nilikwambia hata nilikunini. Nilijua
Tujaribu kumwelezea we na wewe kwa
Kuna kitu naweza muelezea.
anielezee nini? Anielezee nini unafanya hii ujinga? Unakuwa na stress zake na bado unanitaka ufala.
Afadhali uapologize tu.
hivyo.
Una apologize, acha kukataa. Hiyo ndio unambona.
Si hivyo.
Hata si hatuongea, tunazongea nini? Tunazongea nini anibeba hii ujinga?
Ilikuwa like si hivyo vile inakaa.
Sio vile inakaa. Sivyo, don't baby me, wacha kunishika. Acha kunishika. Na utafute mahali unaenda.
Like
Nikimaliza na hizo ni matanga don't want to see ever. Sitaki kuona.
hivyo.
Ah ah, you can change what?
I can change.
You can change what?
Si tunapeana tu second chance.
Hizi ni vitu zenye zinafanywa kwa macho yako ukiona. Second chance surely. Yani okay, unajua ukinicheat na boy kama mimi I could understand. But this an old man. This an old man.
Hatujacheat, like it's just a friend.
Okay. Hii ni nini? Okay, hiyo ni nini? Hiyo ni nini yenye unajaribu kuniambia ati hamjacheat? Hamjacheat nini? Hmm?
It's just a friend.
Is this your friend mgani? Sasa mahali unaenda.
Zi.
Acha achana na mimi. Sana hadi.
Kuona kuogopa.
Nimwambie nini? Wewe mwenyewe unamchezea na uko na mimba.
Sijamcheza.
Hiyo mimba ni yake.
Eh, uko na simu yake una.
Acha uongo. Mtu anacheza tu hadi anataka kukununulia shamba. Pako mzuri, tabia mbaya. Zijaiendana. Nikatie tu hiyo kitu.